Baada ya siku chache kuweza kufichuka kuwa Aziz Ki bado hajasaini mkataba ndani ya klabu ya Young Africans, hivyo basi klabu ya Simba imeweza kurudia upya kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kumsajili, ambapo upya tena bilionea namba moja kabisa bana Mo Dewji ametuma ofa kwa mchezaji huyu wa Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa yupo huru, ni mchezaji huru ambaye mkataba wake umeshakwisha kuishwa. Basi wameweza kumtumia ofa hiyo huku ikiwa na mshahara kwa mwezi milioni 45 na mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza pamoja na dola 500,000 zikiwa ni moja kati ya pesa ambayo atakunja endapo akikubali ofa hiyo ambayo imetumwa na Mo Dewji kuja kutua wekundu wa Msimbazi kwa msimu mpya mwaka 2024 2025. Basi hapo awali Aziz Ki aliweza kuambia Young Africans kwamba inabidi waweze kumpatia milioni 47 kama mshahara kwa mwezi ili kusudi aweze kusalia hapo katika viunga vya Young Africans, lakini baadaye ilionekana kwamba klabu ya Young Africans hawana hiyo pesa, hiyo pesa ni nyingi sana. Waliweza kuongea na ajenti wake anamsimamia waweze kupunguza dau hilo, lakini mazungumzo hayakuweza kufika katika sehemu nzuri. Kujaribu kuangalia klabu ya Simba kupitia Mo Dewji ambaye ameweza kutoa milioni 45 kama pesa ambayo itakuwa ikimhitaji Aziz Ki aweze kujiunga na klabu ya Simba. Hapo unaweza kuona kama vile wameanza kumshawishi kidogo tu, ambapo zinabakia tu milioni 2 ili kusudi iweze kufika dau lile ambalo analihitaji Aziz Ki aweze kulipwa kwa kila mwezi milioni 47. Kwa hivyo ukichekia hapa, endapo Aziz Ki akifikiria Young Africans wakaleta uzembe katika hili, basi wanaweza wakamkosa Aziz Ki na moja kwa moja akatimkia katika viunga vya Simba Sports Club kutokana na pesa ambayo Mo Dewji ameweza kuiweka ambayo ni milioni 45 kuweza kuhitaji mkataba wake aweze kuweka kibindoni aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kumbuka Aziz Ki aliweza kutumia ofa hapo awali na wekundu wa Msimbazi mapema kabisa kabla ya dirisha hili kufunguliwa. Waliweza kumtumia ofa akimhitaji, japokuwa ofa yao kidogo ilikuwa ni ndogo, ikiangazia vilabu mbalimbali ambavyo vilikuwa vimetuma ofa kama vile Pyramids, Esperance Tunisi, pia Kaizer Chiefs, pia Mamelodi Sundowns wao walituma ofa, japokuwa ofa hizo zilikuwa ndogo kidogo kuendana na yeye alichokuwa anakihitaji. Anahitaji milioni 47 mshahara kwa mwezi. Kwa hivyo basi klabu ya Simba wameona ni vyema waweze kupeleka milioni ya 45 kwa mwezi kama pesa yake. Hivyo basi hapa kidogo unaweza kumshawishi na kupitia hili basi haiwezi katokea mambo mwamba anaweza kajifikiria akakubali ofa hii akaweza kutimuka katika viunga vya Young Africans kutokana na namna ambavyo Young Africans wanaona kama hiyo pesa ni nyingi sana, milioni 47 kuweza kumweka huyo Aziz Ki aweze kusalia. Kumbuka kujaribu kucheki pia klabu Young Africans kwa sasa wana utajiri wa wachezaji kama vile Aziz Ki. Kwa hivyo hata kama wakiachana naye hapo unaweza kuona kwamba mambo yanaweza kaendelea tu vizuri kutokana na wachezaji huyu kukua na kuwa na kiwango bora. Hata hivyo klabu ya Young Africans imekuwa na jitihada nyingi sana katika kutengeneza wachezaji wazuri sana hususan ambao wao wanatimika katika vilabu vikubwa, lakini sidhani kama watakubali kumwachia waweze kujiunga na klabu ya Simba, lakini kutokana na pesa iliyopo na mchezaji mwenyewe ndio maana akachagua kwenda kujiunga na Simba, lakini kutokana na pia na Chama pia kuja ndani ya klabu ya Simba ya Young Africans, hapo unaweza kuona namna gani ambapo pia mambo yanaweza kubadilika kutokana na ambavyo ilivyo hivyo.